Tuendelee kumtanguliza Mungu katika mambo yetu mengi. Nimeshukuru dua na sala zilizotolewa na viongozi wa dini. Siku zote Mungu ni mshindi kwa kila jambo tutakalokuwa tunamuomba. Sisi Tanzania.
Naam, hali gani wapenzi wafuatiliaji wa vipindi vyetu vya TanAfrica TV kutoka hapa mjini London. Kipindi chako pendwa hichi cha Tafakuri. Tafakuri ya leo ina kichwa cha habari inayosema korona itapita, Tanzania itabaki, kamwe msitishwe. Makala yetu ya leo kwa kweli imeandikwa na mdau wetu mkubwa George Michael Lady kutoka Kyela, Mbeya. George Michael Lady anaanza kwa kusema kwamba tupo vitani Tanzania, dunia ipo vitani, Afrika ipo vitani na Tanzania pia ipo vitani dhidi ya adui korona. Majeshi yanapoingia katika vita, kila jeshi hutumia mbinu zake kushinda vita, wala hakuna standardized war plan ya kuweza kumshinda adui wako. Kushinda adui ukiwa vitani inategemea mambo mengi, lakini jambo la muhimu kabisa ni uwezo wa makamanda wako kumanuva wakiwa katika uwanja wa vita. Kamwe tusimpangie kamanda mkuu jinsi gani apigane vita dhidi ya korona, kwa maana hata wimbi la kwanza la korona lilivyokuja watu walipiga kelele sana, lakini yeye alijua nini anachofanya. Serikali kupitia kwa msemaji wake mkuu ilishasema kwamba korona ipo na sio ipo Tanzania tu, korona ipo dunia nzima. Kwa hivyo tunapaswa kuchukua tahadhari kwa kufuata maelekezo ya Wizara ya Afya pamoja na kumwomba Mungu. Maelezo ya serikali kupitia Wizara ya Afya yapo wazi kabisa, kwa maana matumizi ya tiba asili ili kujenga kinga ya mwili, hakuna zaidi ya hapo. Sasa mnataka rais aseme nini? Anauliza mwandishi. Lazima tuelewe kuwa tupo vitani, na kama kuna mtu atashangaa vifo wakati wa vita, basi tutamshangaa yeye. Ni kama kuna kakikundi ka watu fulani kanafurahia hii hali ya vifo katika taifa letu, lakini kibaya zaidi wanataka kumtupia lawama Rais Magufuli, lakini sijui lawama hizo ni kwa lipi. Lazima Watanzania tuukatae ushetani huu kwa nguvu zote. Tabia ya kusherehekea vifo katika taifa hili hivi imeanza lini? Hivi wapinzani wamekosa ajenda za maana mpaka wanaanza kutumia vifo kupata popularity? Tuko vitani, kwa hiyo vifo lazima vitatokea. Kamwe Watanzania msitishwe, wala hatutakufa wote, lakini tukubali kuwa tutaendelea kupokea habari za vifo dhidi ya wapenda wetu, lakini twapaswa kuwa na subira. Nchini Kenya zaidi ya watu maarufu watano wamefariki ndani ya siku 6. Nchini Zimbabwe zaidi ya mawaziri 4 wamefariki mwezi huu na maeneo mengi mengine duniani. Sisi nani mpaka tusiguswe na wimbi hili? Tunasema Mungu aliyetuponya mara ya kwanza ndio huyo huyo atatuponya kwa mara nyingine. Watanzania wawe watulivu, kwani korona itapita kama ambavyo wimbi la kwanza la ugonjwa wa korona lilipita. Kamwe huu sio mwisho wa dunia. Mtanzania, chukua tahadhari zote za kiafya na zidi katika kumwomba Mungu atuponye na vifo hivi. Pole sana Mheshimiwa Rais Magufuli, pole kwa Watanzania wote, lakini korona itapita na Tanzania itabaki. Hakuna sababu ya kutishana, tujilinde. Anamaliza kusema hivyo mwandishi wetu Lady kutoka kule Kyela, Mbeya. Mpaka hapo tutakapokutana tena katika kipindi chetu maarufu cha Tafakuri. Mimi ni msomaji wako 7_M. Asanteni sana.